Maneno kama yale, una hata Christmas tano mjini sijui nini, huwezi kumwambia msanii hivyo, haipendezi. Can you imagine we mtu ndo anakuambia hivyo like we mtangazaji, usiulize maswali hayo bwana, we mtangazaji gani una hata Christmas tano mjini?
Watu watakata.
How do you feel? Lazima utajisikia vibaya, si umeelewa? Kwa hiyo haikupaswa kuwa katika namna hiyo. Kingine, moja kati ya kitu ambacho pia nimekiona pengine wale walikikosea ni namna ambavyo walikuwa wanamtreat. Kwanza wao walimchukulia yule kama dogo, si umeelewa? Which kwa namna moja ama nyingine it's true, anaweza kawa kweli ni mdogo kwao, lakini haimaanishi kwamba heshima yake kama msanii isiwepo. No, as an artist anatakiwa awe respected kwa heshima yake, kwa sababu ni mdogo ambaye anafanya makubwa, na ukiangalia kwa sasa hivi kwenye industry amefanya kitu kikubwa, amefanya ngoma kali imeenda, na kwa namna moja ama nyingine pia naye ni inspiration kwa vijana wadogo ambao wana vipaji na wanaamini kwamba wanaweza kufika mbali kupitia Dogo Paten kama inspiration. Kwa hiyo watakiwa wamheshimu kama msanii, wasimchukulie kama dogo tu amekuja pale kwenye interview. Si umeelewa? Kutakiwa kwa kuna hiyo heshima kwamba okay, huyu ni msanii anatakiwa apewe heshima yake, lugha ambayo inatumika pale, namna ambavyo unazungumza naye, namna ambavyo unamuelekeza, kuna namna inatakiwa awe respected.
Genge, Perfect Chris, Idi Mola, I am Kick walizingua.
Da, Zabaru bwana. Kwa interview, kwa vile vipande ambavyo nimeviona Instagram, it's like kama walizingua. So sijapata muda wa kwenda kuangalia interview zima kwa sababu ujue vipande vya Instagram vinakuwa tofauti kabisa na reaction ya tukio lilivyokuwa, unajua. Kwa nadhani nikienda kuiangalia vizuri ile interview yao nitakuwa nishapata kujua kama walizingua au hawakuzingua. Lakini kwa kile ambacho nimekiona Instagram, it's like Dogo Pateni kama walikuwa wanashambuliwa hivi, kama walikuwa wanamwataki, unajua huyu anasema hiki, huyu anasema hiki. Sasa wengi wao ambao nimeona pia wakitoa comment zao hawajapendezwa na treatment ambayo alikuwa anapewa msanii. Sijaona ambaye amejudge maswali, nimeona tu treatment ambayo amepewa msanii ndo ambao haijawapendeza wengi wao, kwa sababu sisi as a presenters sisi tumeumbwa kuvaa mabomu. Yani siku zote source hana tatizo, tatizo lipo kwako wewe as a presenter, as a host, kwa sababu source anapokuja haongei chochote hadi wewe umwambie. Yani wewe ndo unakuwa bosi wa source. Kwa hiyo ukija wewe ndo utamwambia, unaweza kumwambia bwana jina lako nani, akajitambulisha. Bwana ongelea kuhusu kitu fulani, yeye ndo anakiongea. Bwana kuna hiki, yeye ndo anakijibu. Kwa hiyo wewe ndo unakuwa bosi wake. So ikitokea wewe kama bosi umeshindwa kumguide mteja wako, that means kwamba mnaweza mkapishana. Sasa kwa kile ambacho kimetokea pale, bwana mdogo alivyo peke yake, afu wale wako wengi, afu watu wamekuja kuangalia pia na agement kwamba huyu mbona dogo, afu hawa brother ilibidi wakae naye as the brothers. Unajua hiyo ni kodi ya brothers kwamba walikuwa wanaweza kumwambia sikia mdogo wangu, hatufanyi hivi, tunaenda hivi na ikaisha. Ehe, unaelewa, ilikuwa inawezekana hiyo, lakini sasa sijaangalia ile full interview nijue yani kilitokea kitu gani pale na waliondoka ondokaje, interview yao iliishaje ishaje, kwa sababu natamani kuona ile outro yao, yani waliondokaje pale, yani baada ya yale yote kutokea waliondokaje. Intro nimeiona, ehe, ile uondokaji wake ile dogo aliondokaje, hapo ndo nitajua labda kulikuwa kuna tatizo au hakukuwa kuna tatizo, kwa sababu natamani kuona kama kile alichokiongea on air kile ndo kilikuwa vile. Na natamani kuona hiyo behind kama baada ya pale walimueleza mdogo wangu hiki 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 na hiki, ila kama bwana mdogo baada ya pale aliondoka vile vile tu, kunaweza kuwa kuna namna, ila sijajua kwa sasa hivi siwezi kujudge chochote kwa sababu ya sijaona outro yao imekuwaje, ila kwa kile ambacho kimeonekana Instagram, wengi wao hawajapendezwa na treatment ambayo wamepewa. Sio kwamba hawajapendezwa na interview, treatment. So kwa upande wa interview as a presenters walikuwa wako perfect, ila treatment ambayo amepewa bwana mdogo ndio inaweza kuwa ndo sababu watu hawajapendezana, ndo ubinadamu umekuja pale sasa.
Nice, vizuri.
Kwamba wewe pia kwa level ambayo umefikia sasa hivi, umri wako ni mdogo, lakini kipaji chako sio kidogo. Mimi na treat kipaji, mimi si treat umri ujue. Mimi na treat kipaji kwamba huyu jamaa talent yake kubwa sana, muziki wake mkubwa sana, watu wanataka kumsikia yeye. Siwezi kuanza kujali kwamba huyu umri wake ni mdogo sana, kwa hiyo treatment anayopewa iwe tofauti na muziki wake au kipaji chake. So the only thing ambayo mimi nilifanya kwake ni kumpa huo ukubwa ambao wako nao kwa sasa hivi, ukizungumzia vijana ambao wanafanya vizuri kwenye muziki, naye pia ni mojawapo. Sasa kama yeye anafanya vizuri kwenye muziki na Watanzania wanampokea kwenye ratiba zake, amekuwa anaonekana Anafanya show nyingi kichizi. Ukitoa Chino nchi hii, nadhani anaweza kama msanii anayefuatia kwa kufanya show nyingi kila wiki, basi anaweza kuwa Dogo Pateni. Kwa mimi nikampa hiyo treatment ya ukubwa wake ambao anastahili. Kwa hata mazungumzo ambayo nilikuwa naongea naye, nilikuwa nachomuuliza, simuulizi kama bwana mdogo, toni nayotumia simuulizi kama bwana mdogo, namuuliza kama kijana ambaye anajua anachokifanya. Kwa hiyo nilimletea huo friendly, nilimletea huo ushikaji, nikamletea huo urafiki, afu pia at the same time nikampa huo ukubwa ambao anao kwenye sanaa yake. Sikumchukulia kama bwana mdogo. Nadhani ujue kuna swali unaweza kumuuliza mtu, the way ambavyo analipokea yeye ikawa tofauti na vile ambavyo ulimaanisha wewe. Ndo the same thing kwa mfano watu wanasemaga, mfano unaweza kumtumia message mtu alikwambia anaumwa, anamwambia bwana unaumwa nini? The way ambavyo anaisoma yeye tofauti na unaweza kuwa umekimaanisha yeye akahisi kama umemfokea. So the tone ambayo mimi huwaga naitumia mara nyingi kwenye interview zangu mimi inakuwaga friendly na mtu ambaye nafanya naye interview, kwa sababu toni yako ikionekana iko tofauti, mfano ukifanya interview na legend yoyote, mfano mtu kama Dully Sykes hivi, wale brother ambao toni yako ikionyesha kwamba unadharau kile ambacho wako nacho, hiyo interview kiufupi haiwezi ikaenda muda mrefu. Yaani mnaimaliza muda mfupi tu, lakini toni yako ikiwa imejawa na heshima na kuonyesha kwamba yo mimi nataka nijue kitu fulani, inakuwa rahisi yeye kuheshimu kwamba yo inabidi nikujibu, ibada tuta hivi. Lakini toni yako ikishaonyesha kwamba ni either unataka kumdogosha au umemchukulia baridi, lazima mtabishana. Ndo kilichotokea kwangu mimi, kwa sababu nilimpa huo ukubwa ambao wako nao. Namuona mdogo janja unafanya vizuri, mimi si treat age na treat talent yako ambayo ndo imefanya watu wamekupenda, ndo umekuja Planet Bongo, si ndio?
Kwa upande wa Pateni mimi nashauri, nadhani kuna namna anapaswa kuwa na management nzuri ambayo itaweza kumsaidia kumwelekeza ni kwa namna gani anaweza akawa msanii mzuri kwenye kujibu maswali, kuanzia the way ambavyo anaonekana, attitude yake, facial expression yake and everything. Kuna namna anatakiwa apate elimu namna ya kuweza pia kujibu maswali, namna pia ya kuweza kuepukana na maswali tata, si umeelewa, ambayo pengine anahisi nikienda kwenye interview kuna kitu fulani naweza nikaulizwa ambacho ni tata, ajue namna gani ya kuweza kukabiliana navyo hivyo vitu. Kwa hiyo hilo linahitajika sana kwa upande wa Pateni, kupata managers ambao watamcoach, watamuelekeza vizuri namna ya kujibu maswali, namna ya kubehave kwenye interview, namna ya kuzungumza na watu and all that, namna ya kujibu maswali na hivyo vitu vyote. Kwa hiyo hilo tu. Moja kati ya kitu ambacho kipo kwenye misingi ya kufanya interview, kuna kitu kimoja kinaitwa privacy. Privacy ni usiri wa mtu ama kile mtu ambacho hatamani watu wakifahamu ama kiende public. Kile kitu kinatakiwa kiheshimiwe, si umeshanielewa eh? Kwa hiyo kwa mtazamo ambao mimi niliona ni kwamba swala la elimu kwa Dogo Pateni kwake halikuwa swali zuri ama hakukuwa na utayari wa yeye kutaka kulijibu hilo swali, kwa maana ya kwamba hiyo ilikuwa ni privacy yake ambayo kwa namna moja ama nyingine it has to be respected. Unatakiwa respect privacy ya mtu. Na msanii anapokuja kufanya interview na wewe, hakuna ulazima wa kila swali yeye kuweza kulijibu. Mimi kwa mtazamo wangu, kama pengine wao walikuwa wanahisi kulikuwa kuna umuhimu sana wa kuweza kupata hiyo content kuhusiana na elimu ya Dogo Pateni, pengine wangetumia namna nyingine ya tofauti ya kuweza kuuliza. Kama mara ya kwanza alionyesha kwamba sitaki kujibu hilo swali kwa engo ambao walikuwa wameingia nayo, pengine wangeachana na ile swali, wangeuliza maswali mengine, alafu baadaye mbele mbele pengine wangeangalia namna nyingine ama engo ama style nyingine ya kuweza kutafuta namna ya kuweza kumuuliza swali. Si unanielewa? Yes.
Sijui unaelewa. Interview sio msaada, interview ni mahojiano. Bwana nataka yule hiki unaongeaje, hiki unasemaje, hiki unasemaje. Hadi mtu akafika kwenye interview, that means kwamba umeona kwamba anawezana na hapo ulipomuita. Kwa sababu sio kila mtu ana siku nzuri ujue. Cha kwanza mjue unaenda kuongea naye. Ukishasoma temper ya mtu ilivyo, ni rahisi sana kumhandle kwa sababu unakuwa unajua huyu jamaa leo huyu hayuko kwenye mudi nzuri. Huyu leo huyu amevurugwa, unajua zile. Kwa hiyo unakuwa unajua bwana huyu nikimpa hiki, nikimpa hiki anaweza kukijibu. Hii rangi ya njano, hii nyeupe bwana, hii ya njano, hii nyeupe bwana. Alikuwa yani sangko zake maskani.
Mtangazaji kipenzi cha Watanzania.
Eh bana.
Hebu tuambie, ili mtu ufanye interview nzuri na msanii unatakiwa uzingatie nini?
Cha kwanza mjue unaenda kuongea naye.
Ndio.
Cha kwanza inabidi umjue unaenda kuongea naye. Afu cha pili, ukiwa on ground Hakikisha unajua temper ambayo yuko nayo sosi wako muda huo. Kwa sababu sio kila mtu ana siku nzuri ujue.
Ndio.
Kuna muda siku unaweza kuwa mtu ambaye umemzoea siku hiyo unaamka unajiuliza huyu jamaa mbona kama leo kama kila kitu anagoma hivi, unajua zile. Kwa hiyo ukishajua, ukishasoma temper ya mtu ilivyo, ni rahisi sana kumhandle kwa sababu unakuwa unajua huyu jamaa leo huyu hayuko kwenye mudi nzuri.
Ndio.
Huyu leo huyu amevurugwa, unajua zile. Kwa hiyo unakuwa unajua bana huyu nikimpa hiki nikimpa hiki anaweza kukijibu. Lakini pia usitengeneze marumbano na sosi wako. Ukitengeneza marumbano na sosi wako, maana yake mtakuwa mnabishana. Anasikiliza akuone, aone hapo ujue. Anaona yani wewe na sosi wako mnabishana. Ah, vipi hawa? Unajua zile. Kwa hiyo ukishajua hapa tunaendaje, hapa tunafanya hiki, ni rahisi sana kujua sosi wako. Alafu kingine sasa cha mwisho, hakikisha wewe na sosi wako, hata kama amekuzidi umri au umemzidi umri, hakikisha control yako au tuseme treatment yako ambayo unamgea kwenye interview iwe the same na wengine wakipita. Kuna ile mtu anakwambia, ah, jamaa fulani anamfanyaga interview nzuri sana yule, wakija wengine wanapita hivi, unajua inakuwa mbaya. Sasa sosi akishakuwepo yuko hapo, ndo tuseme msanii huyo hapa huyo, treatment ambayo unampa hata kama ni bwana mdogo underground ndio anakuja anaanza game, wewe fanya kama ndio umekutana kina Diamond, kina Alikiba, kina Harmonize, kwa sababu wanachokifanya hao wengine ndo wanachokifanya huyo pia, sijui unanielewa. Kwa treatment yake na the way ambavyo unamtreat kwenye interview, hakikisha unamtreat the same kama ambavyo unafanyaga kwa wengine, kwa sababu ungekuwa unataka kufanya tofauti, basi yeye usingemleta hapo hapo ulipomleta, ambapo wewe unawahoji wengine, ndipo ambapo na yeye amekuja, kwa sababu naye pia ana deserve, that's why amekuja hapo. So kibaya ni kwamba watu wengi wanaaminigi interview ni sehemu ya unayemleta unakuja kumsaidia, sijui unaelewa. Interview sio msaada, interview ni mahojiano bwana, nataka yule hiki unaongeaje, hiki unasemaje, hiki unasemaje, hadi mtu akafika kwenye interview, that means kwamba umeona kwamba anawezana na hapo ulipomuita. Angekuwa hawezani, sangekuwa zake maskani.